Nataka kuambia Rais William Ruto, ndugu yangu Rais, uko na kazi ngumu sana kupata kura na uko na kazi ngumu kupata hata milioni 2. Kazi ngumu sana, uko na kazi ngumu sana kupata 2 million hii Kenya. My friend, uko na kazi saa hii bado hujui, saa hii bado unaona tu ni normal vitu tu petty petty, but uko na kazi ngumu Mheshimiwa Rais William Ruto kupata 2 million, uko na kazi ngumu sana. Hatuwezi ibiwa Northeastern, tunaibiwa Western, tunaibiwa Nyanza, tunaibiwa pwani ya inji, then tunaibiwa tu Rift Valley, then tunakuja hapa kama wajinga hatuna support political conmanship. Wamepatana waizi fulani ama bwenyenye fulani kwenye mahali. Sasa sisi tunasema basi sisi tuko ndani. Mimi siko ndani kwa broad based government ya wakora, siko na siwezi unga mkono. Kama hawezi shughulikia masomo, wawezi shughulikia mambo ya university, hawawezi shughulikia mambo ya afya, hawawezi shughulikia mambo ya kilimo, hawawezi shughulikia wale watu ambao walitekwa nyara na wakauliwa. Hii hatuwezi bana, hii hatuwezi bana, hizo no pusi. Hiyo ni vitu ambavyo hatuwezi accept. Mambo na miradi inasinduliwa, na hizo miradi ni mradi gushi, mradi hewa, haipo. A lot of roads ukienda unapata kwamba ilisha contract inasema kwamba ilishajengwa ikamalizwa, lakini haijakamilika, pesa imekulwa na wanaume. Then unaambiwa oh, tuko katika kwenye njia mwafaka, tuko katika kwenye reli mzuri, tunaelekea mahali pazuri. Tunapoteza kwa sababu political conmanship, tunapoteza Wakenya. Lazima tusimame kidete kama Wakenya kudai haki yetu ili tupate haki na usawa kama Wakenya. Tuwache kudanganywa Wakenya wenzangu. Jambo langu ya mwisho kwa pwani, nataka kuambia Mheshimiwa Ali Hassan Joho, Jeffa Amason Kingi, spika la Seneti, alijua Raila Odinga wakati Raila Odinga alifanya handshake na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai. Na wewe pia kama Joho ukakuwa loyal sana kwa Mheshimiwa Raila Odinga, lakini wanakuchezea kadi ya tari. Na hii kadi unachezewa Joho kwa sababu gani? Wanataka kumaliza nguvu yako ya pwani ili wazidi kucontrol pwani kwa maslahi ya chama chao na wachache wanafiki kutoka Luo Nyanza. So it is upon you Mheshimiwa Waziri Joho, ujipange kama kiongozi wa pwani kudai haki yako, or uangalie jinsi hali itakuwa, uzidi kukua, unawafuata na wewe kama Joho, azimia yako ya kukua kiongozi wanazidi kukanyagwa. So wewe ndio utachagua Mheshimiwa Waziri. Kama utakubali kukaa kwenye hiyo political conmanship, wewe kama Joho, siasa zako na nia yako na azimia yako ya kuwa kiongozi hapa Kenya imeisha na inazidi kuyuyuka kabisa. Kuna kitu moja Joho anafaa kukubalia na mimi. Najua mimi ni mdogo wako. But mimi ni mdogo wako, nataka nikwambie ukweli. Kwa sababu there's no way watakupea chama chao ya ODM ukuwe party leader. There's no way Joho. There's no way. Wewe unatumika kwa maslahi ya wachache ya chama cha ODM. Kwa sababu wanajua kwamba uko na influence, uko na nguvu na Mungu pia amekubariki, mkono wako si chache. So wanakutumia kuweka ndani ya serikali kwa maslahi yao binafsi. Mimi ninauliza Ali Hassan Joho, kama Raila Odinga ama chama ya ODM inawajali nyinyi, kwa nini hii nafasi ya mwenyekiti sipewe kama wanajali wa pwani? Kwa nini inapewa tu watu wa Nyanza? Minority leader Nyanza, Minority whip Nyanza. Kwani Joho, hata kama wewe ni loyal kiasi gani mdosi wangu, si wewe pia uangalie tu siasa ambayo unachezewa nyinyi kama watu wa pwani, ndio siasa inachezewa watu wa Kisii, na ndio maana wa Kisii wamekasirika. So wewe pia kama waziri kiongozi wa pwani, kaa chini, panga mikakati yako. Jeff Amason Kingi ameheshimika na watu wa ODM kwa sababu gani? Alikata kauli ya kukataa dhuluma na unyanyapaa ya ODM, na ndio maana leo hii Jeff Amason Kingi ameshimika na watu wa ODM kwa sababu alikataa uongo na ubedhuli na conman ya wachache katika kwenye ODM. So wewe pia kama Joho, jipanga na chama chako, jipanga na chama chako, tengeneza chama yako, kuja unegotiate na watu katika kwenye national dialogue. Hii mambo ambayo unadanganywa ni kwa manufaa ya wachache. So mimi jumbe yangu kwa Joho, nakwambia waziri Jeffa Amason Kingi, narudia Mheshimiwa Ali Hassan Joho, Jeffa Amason Kingi ameshimika sana leo na watu wa ODM kutoka Luo Nyanza. Kwa sababu gani? Alikataa conmanship, alikataa uongo ya wachache ya watu wa ODM kutoka Luo Nyanza. Leo hii Jeffa Amason Kingi ni spika la Seneti. Kwa sababu gani? Uamuzi aliyechukua kama Jeffa Amason Kingi kutengeneza chama chake ili abage naye kama Jeffa Amason Kingi. Joho, tunakupenda kama vijana, but the way ODM wana behave na the way wanafanya kazi yao na the way wanafanya mambo yao, ndugu yangu Ali Hassan Joho, mimi ni mdogo wako, siwezi nikukushauri, lakini yale ambayo nazungumza, tengeneza chama yako, jiite mkutano kama Joho, jiite mkutano kama Ali Hassan Joho, usikize yale ambayo nakwambia. Tengeneza chama, leta Kingi, leta viongozi wote wa pwani, ketisha pamoja, amua hatua moja ya kutengeneza political ya Pwani region, utapata haki yenu. But mkifuata hawa conmanship kutoka Luo Nyanza, kitakuramba Mheshimiwa Ali Hassan Joho, unapangiwa. Na tuliona wakati ulikuwa unataka kuwa waziri ama wakati ulikuwa unataka kuwa kiongozi wa chama cha ODM, wakasema huwezi ongozwa na Muyemen, wakasema huwezi ongozwa na Mwarabu. So yale ambayo nakwambia iko katika kwenye hii bargaining power. Hakuna siku watapea mpwani kiti kubwa kwenye bunge. Hakuna siku, ndugu zangu, hakuna. Uamuzi ni wako kama Joho. Ukitaka kujanjaruka sawa, ukitaka pia kukua au sawa. Mimi nimesema kama rafiki yako mdogo wako, amua kitu moja, jiite mkutano, tafuta kina Kingi, ketini chini, tengenezeni chama chenu. Wakisii wameondoka ODM na wameenda. Asanteni sana, Mungu awabariki.